Naiwe. Ni wewe Mukama, ni wewe Mukama, taliyo ndijo ngaiwe. Omuganyizi wetu niwe, omushobora wa byona niwe, ni wewe Mukama, taliyo ndijo ngaiwe. Ni wewe Mukama, ni wewe Mukama, ni wewe Mukama, taliyo ndijo ngaiwe. Omukiza w'amalwaire niwe, omushobora niwe, ni wewe Mukama, taliyo ndijo ngaiwe.
Nina wiki nzima sauti yangu ilikuwa haitoki kabisa. Nimekunywa tangawizi, nimekunywa vitu vingi lakini kashindwa. Lakini kutoka na maombi ya jana nashangaa nafika nyumbani, naongea, mjukuu wangu ananiita bibi, naenda kufanya be, nasikia kabisa naitika be. Mpaka hivi sasa sauti yangu inatoka. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi haya. Kweli Mungu nimemuona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, kama kuna mtu ana shida ajue hapo muujiza wake ataupata. Kama mimi nimeweza kuupata.
Ni wewe Mukama, ni wewe Mukama, taliyo ndijo ngaiwe.
Kristo nkaija kwema wa mukaaga
Yeye alifika hapa tangu siku ya Jumamosi.
kyonka kwema nyeigoro, kwema ijo nyeigoro
Sasa kuanzia tangu juzi na jana,
nimbona endwara yanyimukize, nimbona naikizemu.
ugonjwa uliomleta mahali hapa tangu juzi na jana ameshapata nafuu.
Ninsiima Kristo onyebembeire.
Anamshukuru sana Mungu amemtangulia. Tupige makofi hapo. Asante sana Yesu. Kaire abantu nobagambira ki abaija kuna unaye owe kumanya ngotai kumanya anga iwe akutendeire ni Kristo tu iwe nogamba ki.
Atutendeire ni Kristo. Omuntu ateganya kwija, atatiina kwija, atayerengesha mukindi, Omukama niwe aine obushobora.
Asante sana bibi. Anasema Mungu pekee ndiye aliyemtendea. Usiogope kuja, usiwe na wasiwasi. Mungu pekee ndiye anayemtendea. Jinsi alivyotenda kwa huyu bibi, usiwe na hofu. Na wewe mwenzangu uliyekaa mahali hapa, Mungu anaenda kutenda. Tupige makofi kwa bibi.
Ninapona mimi, ninapona. Oh, ninapona Yesu. Ninapona. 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 Mimi ninapona. Mwambie tena unaniponya Yesu leo. Ninapona. Kwa neno lako unaniponya. Ninapona. Mara mwisho mwambie tena ninapona. Ninapona. Tulipokea neno la Mungu kwa kupiga makofi mtumishi wa Mungu anaposimama. Pigie Bwana makofi mtumishi wa Mungu anaposimama. Ukiweza kupiga kigelegele kwa Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu kwa kigelegele, pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Amen.
Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Bwana, kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa
Umejawa na rehema, na rehema.
Mwambie Yesu kutoka ndani ya moyo wako, umejawa na rehema.
Umejawa na rehema, na rehema tele. Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na rehema,
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Ningefika hapa lini kama sio wewe? Ningefika hapa lini? Yes, kama sio wewe, oh, ningefika hapa. Nasema wewe ni Ebeneza Bwana, umeanza nasi tokea tarehe 20 na leo ni tarehe 22. Tunapohitimisha mkutano huu, tumeona fadhili zako, tumeona huruma zako, tumeona rehema, tumeona fadhili zako katika maisha yangu, katika maisha ya kila mmoja ambaye amekutumikia, hata watoto wako waliokuja kukutafuta Bwana. Baba, tunasema ni asante, asante kwa kile ulichokifanya ni kikubwa Bwana, hata japokuwa hatujakiona, hata japokuwa hatujakihisi, lakini tunasema asante. Tazama tunakupigia makofi Yesu, tazama tunakupigia makofi Baba, tazama tunakupigia makofi Roho Mtakatifu. Moyo wetu umejaa na shukrani, hatuna zaidi ya kuomba. Mungu umetenda, tunakushukuru. Nasi tuna matumaini na imani, tunapoendelea kukushukuru unatenda yale yote ambayo tunatarajia yatathibitika katika macho ya nyama.
Haleluya, haleluya.
Robo sikandele baba boshikande riamakosekende mayasiando robo saka robo shika riamakosekendele baba boshika riamakokoshiando baba.
Rebo ya rebo rebo.
Roho Mtakatifu anakusaidia. Usichoke mama, usichoke baba, usichoke kijana, endelea kupiga makofi, endelea kumwambia asante. Robo sikandele baba boshia robo sekete raka baba baba rabako sekete raka baba baba baba. Nasikia Roho Mtakatifu ananiongoza. Ukae sasa katika hali ya ukimya, endelea kufunga macho yako, fungua mikono yako ishara kupokea, ifungue katika mapaja yako au katika miguu, tenganisha miguu yako na ukae wima katika hali ambayo utaweza kuchoka. Nataka wakati umefunga macho yako ukiwa katika uwepo wa Mungu, hebu pumua ndani na nje. Mimi nikiimba na mpiga kinanda pale, wewe usiimbe, wewe endelea kupumua ndani na nje. Fungua mdomo wako, acha mdomo wako ukiwa wazi, pumua ndani na nje. Nami kwa neema niliyopewa, kwa kibali na kwa mafuta, ninatamka nguvu ya Roho Mtakatifu. Zakaria 4:6-7 imeandikwa, si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Ninatamka kinabii kwa jina la Yesu, hali ya hewa hii tunaovuta ndani ya oksijeni ikachanganyike na nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni roho wa uzima, ni roho wa uhai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa ahadi ya neno la Bwana katika Isaya 53 mstari wa 5 imeandikwa, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo na kwa majeraha yake tumepona. Pokea uponyaji sasa. Ninatamka neema ya msalaba ya uponyaji wa mtu wako wa ndani. Pokea neema ya msalaba ya uponyaji wa mtu wako wa ndani. Pokea uponyaji wa roho yako kwa sababu ya dhambi na matokeo ya dhambi. Pokea uponyaji wa nafsi yako. Pokea uponyaji wa moyo wako. Pokea uponyaji wa mwili kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo. Ubongo wako ukawe sawa sawa kama vile Mungu alivyokuumba na alivyokusudia. Uti wako wa mgongo ukawe sawa sawa. Mifupa, nyama, muscles, mfumo wa hewa, mfumo wa chakula, mfumo wa damu, mfumo wa mkojo, mfumo wa uzazi, mifumo yote na organi zote zako za mwili zifanye kazi sawa sawa, si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana anatembea. Bwana anatembea. Endelea kupumua ndani na nje. Jiachilie mbele ya Mungu. Relax.
Jiachilie mbele ya Mungu, endelea kupumua ndani na nje, endelea kufunga macho yako. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Gusa moyo wangu Bwana, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Bwana gusa.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu.
Bwana ameandika kwa neno lake katika Mithali 4:23.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana humo ndipo zitokapo chemchemi za uzima.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu.
Roho Mtakatifu anatambua kwamba ulishindwa kulinda moyo wako. Moyo wako umepitia mengi, umejeruhiwa, umenyanyaswa, umetukanwa, umekataliwa,
Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
watu wamekuahidi wameshindwa kutimiza, na si kwamba walishindwa, lakini wakakataa tu.
Gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Moyo wako ulioumia katika maisha na matukio mbalimbali ambayo umepita, yamkini ulifiwa, yamkini kuna mambo mbalimbali ambayo yamefanyika katika maisha yako.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Jiachilie kwa Bwana. Pumua ndani na nje, endelea kupumua ndani na nje. Bwana anakugusa, Bwana anakugusa sasa, Bwana anakugusa sasa.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Endelea kufunga macho yako, endelea kupumua, endelea kufungua macho yako.
Gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Jiachilie kwa Bwana, yeye anapita. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa Roho wako Mtakatifu, ninatamka malaika wasaidizi chini ya malaika mkuu wa uponyaji, malaika Rafaeli, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, waanze kupita na kukugusa.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Moyo wangu, akili yangu, gusa moyo wangu.
Wanakugusa, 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 malaika wanakugusa, wanakuhudumia, wanakuhudumia.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Malaika, malaika, tembea, tembea, tembea katika undani wote wa roho zao, wa nafsi zao, wa miili yao, na kuanzia utosini mpaka chini yao.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu.
Gusa, gusa maisha yao, gusa hata wale walioacha majumbani ambao wanatamani waweze kuombewa.
Naamini ukinigusa.
Bwana, uwaguse, uwaguse e Bwana, uwaguse e Mfalme, uwaguse Mtakatifu. Hakuna mwingine ambaye anaweza kuwagusa ila ni wewe tu Bwana uliyetuumba. Mungu Mfalme, Mungu Bwana, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, tuguse Bwana, tutembelee, tuma malaika wako, malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanakuhudumia, malaika wanakuhudumia. Robo sikantele baba, robo kosika, robo bobo sikantele baba, ria maseke, robo sikantele bo.
Gusa, gusa, gusa moyo,
Moyo wangu, gusa moyo,
moyo wangu. Gusa moyo wangu,
gusa moyo wangu.
moyo wangu. Gusa moyo wangu,
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sana wakati huu Mfalme.
moyo wangu.
Asante, wewe umeandika kwa neno lako kwamba tukutafute maadamu unapatikana. Tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii ya hazina ya kiroho ambao umeachilia na unazidi kuachilia kupitia chombo cha hiki cha Injili cha Life Changers. Mfalme Mungu, Roho Mtakatifu, Mungu mwenye kubadilisha maisha, badilisha maisha yao kutoka katika yale maisha yasiyostahili, uwapatie maisha ambao wanastahili sasa, wana mapenzi yako yaliyo mema, mazuri na makamilifu. Bwana, wakawe imara, wakawe na afya katika roho zao, wakawe imara, wakawe na afya katika nafsi na katika mioyo, wakawe imara na wakawe na afya na uzima katika miili Bwana, wakawe imara na wakawe vizuri kiuchumi, wakawe vizuri kijamii Bwana, ukiwapatia amani na kila mtu ambaye anaunganika na yeye ama anahusiana na yeye kwa namna moja nyingine. Bwana, badilisha maisha yao Mungu, ondoa maisha yasiyo ya kwao, wapatie maisha yale ambao tokea misingi ya ulimwengu ulitamani wawe nayo, maisha ya ushindi, maisha ya baraka, Wakafanikiwe katika yote hapa duniani, na hatimaye kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye Bwana na Mwokozi, aliye njia, kweli na uzima, tuweze kwenda mbinguni. Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya neema na kibali na mafuta ulionipaka kukutumikia. Baba, najiweka wakfu mbele zako, ukanistahilishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu msalaba, ili kutumika nikiwa chombo imara. Mungu, si mimi bali ukawe wewe Bwana, ukatamke ukaseme nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu ninateka nyara kila fikra zinazojiinua, kila ngome za fikra zinazojiinua kinyume na elimu yako, ninazitisha chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, natamka neema ya msalaba ikashuke kwa kila mmoja Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu tusaidie masikio yetu na zaidi mioyo yetu kufanyika kwa udongo mzuri, ili neno lako tunapoweza kusikia likapata kuzaa na kuzaa zaidi mara 100 na kuzaa matunda Bwana, kwa ajili ya faida zetu binafsi na faida za wote wanaotutazamia kwa namna moja ama nyingine. Bwana, unapowagusa mfalme, gusa waume zao, gusa wake zao, gusa watoto wao, asiweze kutembea akatembea katika jina la Yesu. Hali yoyote na pandikizo lolote lisio mapenzi yako Bwana, ukaweze kuliondoa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu ponye tena,
Kwa maana ni Mungu, chukua nira zote kinyume na mapenzi yako, nira nzito na nira ambazo ni mizigo mizito, uwapatie nira yako ambayo ni nyepesi Bwana, uwaweke huru mfalme kwa nguvu ya agano la damu yako ya msalaba, ukaweke huru juu ya maagano yote ya familia na ukoo, ukaweke huru juu ya maagano yote ya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
damu ya Yesu, damu ya Yesu kiumia naikomboa moyo wangu, oh, oh, moyo wangu, moyo wangu,
Na kwa nguvu ya madhabahu ya mti wako wa msalaba Calvary, na ile madhabahu yako ya mbinguni katika kiti chako cha enzi, ukaweke huru juu ya madhabahu zote zilizowafunga na zinazowashikilia locally and international, in the mighty name of Jesus Christ.
moyo, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, haleluya,
Robo koshika
roho yangu guse roho.
kila madhabahu ninaitamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwa nguvu ya madhabahu ya mti wa msalaba Yesu, ninalaani hizo madhabahu, ninaachilia malaika wenye panga za moto wakatembea katika kila madhabahu za nyaluju za familia na ukoo, wakazivunje na kuziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, ukaweke uhuru, kwa maana wamekukimbilia wewe, wameamua kuungana na wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe Mungu, sasa na hata milele. Nani katika jina kuu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, tunaomba na kuamini na kushukuru, na kila mmoja aseme amina. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Shalom mtoto wa Yesu Kristo. Shalom, shalom. Msalimie mwenzako, jirani yako, mkutie mkono, mwambie shalom. Mwambie Mungu Baba anakupenda sana. Mwambie washemela muno. Amina. Okay, wangapi tokea tuanze mkutano leo mara yao ya kwanza? Sasa kunyosha mkono wako tu tukatambua. Asante. Mungu awabariki. Amina. Ninaomba lile neno la Mungu likatimike kwenu, sawa? Kwamba hata wale walikuja saa 12 muda umeisha wakapata ujira sawa na wale. Lakini kwa wakati mwingine neema ya Bwana ikutoshe, usifanye hivyo ili neno litimike. Lakini tamani sana kuhudhuria tokea mwanzo, sawa? Ya basi kwa wale ambao wanifahamu, mimi naitwa Mjoli wa Bwana Fulgence Kabakama. Ninamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema aliyonijalia na kwa mafuta aliyonipaka ya Roho Mtakatifu katika kumtumikia. Nimekuwa mtumishi mwaminifu wa Yesu Kristo Bwana kitaifa na kimataifa. Amen. Nimemwona Bwana akitenda mambo mengi sana. Na kitu kimoja kikubwa ambacho nimepata kufahamu ya kwamba mimi na wewe binadamu wote, Mungu alipotuumba ametuumba kwa kusudi. Mwambie mwenzako umeumbwa kwa kusudi. Na kusudi la Mungu, kwa nini amekuumba? Kusudi liko katika maeneo makuu kama matatu hivi au manne. Eneo la kwanza ni kusudi la mambo ya kiroho. Ni lazima ufanye kusudi hilo likiwa la kwanza kabisa. Kwa moyo wako wote uamue kulitimiza hilo kusudi la kiroho. Mwambie mwenzako kusudi la kiroho. Kwa lugha ya Kizungu tunaita purpose. Mungu amekuumba kwa purpose.
Kwa hiyo the purpose, hiyo kusudi la Mungu katika maisha yako, la kwanza ni la kiroho. Na kusudi la kiroho linatafsiriwa kwa karama au kipawa cha kiroho ambacho Mungu amekujalia. Unapoanza kukifanyia kazi ndipo unapofanya kusudi la Mungu. Sijui kama tunaelewana. Ninatoka katika eneo la roho, ndo la kwanza na la muhimu, kwa sababu mimi na wewe tukimaliza safari yetu ya maisha duniani, Mungu hatakuuliza katika purpose kwa jinsi ya kimwili kwamba kwa wale ambao wamesoma ni madaktari, Mungu atakuuliza, "Hey, ulishughulikia udaktari wako vizuri?" Mungu atakuuliza kuhusu talanta ya kiroho. Mwambie mwenzako, jitahidi ushughulikie talanta za kiroho. Na talanta za kiroho mara nyingi sana si rahisi sana kupokelewa au kutafsirika kibinadamu, na anayeongoza ni Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati Mungu utapofika atakwambia itumie karama yako kwa namna hii na hii, unapaswa kumtii Mungu. Ndio maana ikafikia wakati Petro akaandika akasema, akiwa mbele amekamatwa na wale wakuu wa sheria, Mafarisayo na wale makuhani, akawaambia imepaswa kumtii Mungu na si wanadamu. Ni kwa sababu gani? Kulikuwa na utaratibu fulani juu ya mambo hata ya kiroho, kwa na jinsi gani anatakiwa afanyike. Lakini yeye wito wake wa kile kipawa cha kiroho au karama na talanta ambazo Mungu amemwita, akawa amemfunulia kwa namna nyingine ambayo haiko. Sasa akiwa anashughulikia hilo kusudi la Mungu katika maisha yake, hawa wengine katika mifumo yao hawamuelewi. Ndio maana wakawa wanamkamata. Sio kama mnanielewa. Wakati mwingine watu wanaweza wakakusema, wakasema nini, lakini wewe kuwa na uhakika kile unachokifanya kinampa Mungu utukufu. Amina. Na Mungu atakuwa na wewe. Mwambie mwenzako, na Mungu atakuwa na wewe. Katika huo mjadala ambao umekuwa nao, ikafikia mmoja wao akapata mwanga akasema, ikiwa ili jambo wanaofanya kama ni la Mungu kweli, litadumu, litaendelea, lakini kama si la kimungu litakoma. Amina. Niko hapa nikutangazie uwe na uhuru. Hii si kanisa wala si dhehebu. Sawa? Hiki ni chombo cha Injili. Kazi yetu ni kutangaza habari njema ya Yesu Kristo. Hapa kuna Waluteri, amina. Kuna Wakatoliki, kuna Warokole, amina. Tumejumuika kwa pamoja. Kitu ambacho kinatuunganisha ni Yesu. Mambo mengine ni namna tu ya dhehebu na namna. Kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuhubiri Injili ya Bwana. Mwambie mwenzako, kazi yetu ni kuhubiri Injili ya Bwana. Kwa hiyo chombo hiki cha Injili Mungu mwenyewe ametupatia jina la Life Changers. Maana yake ni Mungu Roho Mtakatifu mwenye kubadilisha maisha. Sisi ni vyombo vyake na ametufanya vyombo vyake. Hatujafika kutimilika, lakini kwa uchache ambao tuko nao, kwa kile kipawa kidogo ambacho tuko nacho, tunaweza kufanya kitu na maisha ya watu yakabadilishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Ndio kitu ambacho mimi kimenigusa. Kwa mimi naposhughulikia kusudi la Mungu la kiroho, sitamwangalia mwanadamu. Na kuambia na kuhakikishia hakuna nguvu yoyote inaweza kunizuia. Ndio maana Bwana akaandika katika Waroma 8:31, Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Ni nani atakuwa kinyume na wewe? Mwambie mwenzako hakuna. Sijui kama tunaelewana. Sasa tatizo la Wakristo wengi, tuna udini. Mwambie mwenzako udini ndio unakusumbua. Lakini ukielewa maana ya kiroho ya uunganishi wa Kristo, yani umoja wa kiroho, yani udini hautokusumbua. Moja ya udini ulikuwa hivi. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa na udini. Wao rasmi, wao ndio walikuwa wanatakiwa wafanye mambo yote yale ambayo Yesu amewafundisha. Hakutakiwa mtu mwingine. Lakini hawakujua kwamba yeyote akipata kipawa kama chao wenyewe vile wamepata, wanaweza kufanya kama wao wanafanya. Wakapatana na mtu anatoa pepo kwa jina la Yesu. Hayuko rasmi chini ya Yesu. Wao ndo wako rasmi chini ya Yesu. Nisikize vizuri. Wakaenda kumshtaki kwa Yesu. Wakamwambia tumepata mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamzuia. Yesu akamwambia msimzuie, asiye kinyume na sisi yuko upande wetu. Sio kama mnanielewa. Tunachoangalia ni kufanya jambo jema. Ninamshukuru Mungu. Hiki chombo cha Injili tumeanza nacho Kenya na kimewasaidia watu wengi na bado tunaendelea. Wiki iliyopita kulikuwa kuna mkutano kule Nairobi. Mimi nikapigiwa simu, nilikuwa na Kenya pia.
Nikapigiwa simu na familia wakaniambia wamenimisi. Na mimi kweli nimekuwa nimetoka toka. Kipindi fulani nimekuja hapa Bukoba, nikaenda Uganda, nimetoka Uganda nikarudi Bukoba, nikarudi Mwanza nikakaa kidogo, nikaenda Kenya. Sasa familia ikaitana, sema kuitana. Nikakubali wito, nikarudi. Wenzangu wakaendelea kwa sababu Mungu anatutumia sote. Mwambie mwenzako Mungu anaweza kukutumia hata na wewe. So wao wanaendelea na sisi tunaendelea. Sijui kama tunaelewana. Kusudi la Mungu upate hizi fursa za kiroho ikiwezekana kila siku ya Mungu. Mwambie mwenzako ikiwezekana kila siku ya Mungu. Sasa mimi sisemi kuna baadhi ya vikundi au kuna baadhi ya magrupu au namna fulani fulani inaweza ikafanya matukio kama haya ikafanya mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka. Mimi kwa tafsiri yangu, kwa uelewa wangu wa kiroho, mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, hata mara tatu kwa mwaka haitoweza kukusaidia. Kusudi langu upate fursa kama hizi kila siku ya Mungu. Mwambie mwenzako kila siku ya Mungu. Ndio maana neno la Mungu liweze kutimika katika maisha yako. Ukisoma Wakolosai 3:16 neno la Mungu limeandikwa, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Haitaweza kukaa kwa wingi ndani yako kwa fursa za kiroho kama hizi mara moja kwa mwaka. Sasa mimi ninapojitahidi na Mungu anaponiwezesha kuandaa kitu kama hichi, angalau tumeanza mara moja kwa mwezi, itafikia wakati tutakuwa tunafanya kila wiki. Acha tu kila wiki, itafikia wakati tutafanya kila siku. Mwambie mwenzako paka Yesu aje. Na tafsiri yake ni hii. Yesu anasema aje paka injili imehubiriwa kote. Kwa mimi sitochelewesha injili, ninataka iende faster. Mwambie mwenzako hapa kazi tu ya kiroho. Amina. Paka kieleweke. Tumeanza Bukoba mjini, tutaenda Karagwe, tutaenda maeneo mbalimbali, Muleba. Mwambie mwenzako paka kijijini kwako tutakuja. Na uzuri Yesu ametuita tukiwa vijana, ani moto unachemka, na uchemke ndani ya Yesu, usichemke ndani ya dunia. Amina. Na uzuri wangu mimi, mtu anapokuja hapa na namuelekeza, kama ni Mkatoliki namuelekeza. Na hasa nawahamasisha, nawaambia kama wewe ni Mkatoliki, kuna kikundi kimoja ndani ya kanisa Katoliki, ni kikundi cha Roho Mtakatifu. Sawa? Nenda ukajiunge huko. Na wengi wamejiunga, mimi nimewashauri. Sasa watu wengine wanashindwa kuona mimi nawasaidia, siwapingi wala siharibu vitu vyao. Hakuna mtu mimi nimemwambia atoke charismatic. Hakuna mtu nimemwambia atoke dhehebu lake. Mimi ninachofanya ni kukulisha neno, kuomba na wewe, kusali na wewe na kukuombea. Unarudi nyumbani. Na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu uliyopokea itakusaidia na itasimama na wewe siku zote. Mwambie mwenzako wamshobokelo wa Kabakama. Amesemaje? Mwenye masikio na huyu ni mlokole. Jana nimemtambulisha, kuna mchungaji akasema mimi nataka hiki chombo cha injili, maana yake si dhehebu. Akifungamane na dhehebu wala dini, tunataka tumtumikie Kristo. Biblia ndio inatuunganisha. Wasabato wanasoma Biblia, Waluteri, wa Orthodox wote. Hii ndio tunataka tuchambue kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili tufike pale ambapo Mungu anataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Hiyo ndio kazi ambayo ninafanya. Amen. Wangapi wako tayari kusimama na Mungu kwa ajili ya injili? Sijasema unasimama na mimi, unasimama na Mungu. Amen. Mwambie mwenzako injili ni gharama. Inafika wakati lazima tuambiane ukweli ndugu zangu, si ndio? Ili wewe usiweze kulaumiwa kwa jambo lote. Kwa sababu mimi nimekuambia yale yote ambayo nimeambiwa au nimeongozwa nikwambie. Sasa ni shauri lako wewe uyafanyie kazi au uyapuuzie, lakini mimi sitoulizwa kuhusu wewe. Kuna wakati mmoja nikawaambia watu kuna taratibu nyingi za kimungu ambazo ziko katika Biblia wengi hawajui. Wakati mwingine kibinadamu unaogopa watu watakutafsirije, lakini kila kitu kiko humu na si vibaya kutamani kujua. Kuna wakati mmoja kuna mtu akataka kujua swali akasema, kwa nini watumishi wa Mungu baadhi wanasema ukienda kumuona usiende mikono mitupu, uende na sadaka? Sawa?
Akaniuliza swali, je, wako sahihi au wako sahihi? Nikamwambia kasome Biblia yako. Samueli wa kwanza sura ya 9. Utapatana na Sauli alikuwa anaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Samueli. Akasema yeye mwenyewe, haipaswi kwenda kwa mtumishi wa Mungu mikono mitupu. Sasa wazo la kimungu na fundisho linatoka katika neno la Mungu. Kama hauna ni sawa, lakini kama umepata ufahamu na unaenda kumuona Mungu kupitia mtumishi wake, nenda na kitu chochote kama ishara. Sio kama unanielewa. Amina. Jana nimewatangazia watu waje, si ndio? Waje unione, si ndio? Wangapi wameniona? Okay, nimeona watu wengi kadhaa. Sawa? Sema ukweli, usiogope. Kuna mtu yote nimemwomba hela? Au nimemwambia hela iko wapi ya kumuona mtumishi wa Mungu? Sasa nimekwambia hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nakupa fundisho, na zaidi unaweza kupata fundisho, na fundisho linategemeana na neema. Unaweza kupata fundisho linakwambia ni muhimu kutoa fungu la 10, lakini hauna neema ya kutoa fungu la 10. Hauwezi kuhukumiwa. So ni fundisho pamoja na neema. So kama una neema ya kutoa, ndio maana katika utoaji Mungu anasema anapendezwa na yule anatoa kwa moyo, kwa upendo, kwa kutaka, kwa kupenda yeye mwenyewe, si kwa kulazimishwa. Lakini kauli moja anasema ukishakubali kutoa, utoe kwa ukarimu. Na neno ukarimu maana yake ni wingi. Sasa wingi wako ni upi? Unatofautiana. Mwingine wingi wake kabisa Mungu kwa kiwango chake cha uchumi, wingi wake ni 500. Kwa akitoa 500, ani ametoa yake ile iliyo juu. Mwingine wingi wake ni 100, mwingine wingi wake ni 200, mwingine wingi wake ni 1000, mwingine wingi wake ni 2000, 10,000 na kadhalika na kadhalika. Mwambie mwenzako wakati wa kutoa sadaka, wakati wowote au matoleo, vile utavyoita matoleo, sadaka, utoe kwa ukarimu. Mwambie mwenzako utoe kwa wingi. Mwambie mwenzako utoe kwa wingi wako, sawa sawa na kiwango cha uchumi wako. Tunaelewana? Mungu ajui sentensi hii ya kusema sina kitu. Unasema kama unaongea nini? Soma Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 12. Neno la Mungu limeandikwa, mwenye nacho ataongezewa na kuzidishiwa, lakini asiyekuwa nacho hata kile alicho nacho atapokonywa. Sasa mimi nikitafakari neno huwaga nacheka. Mungu anasema eti mwenye nacho ataongezewa na kuzidishiwa, lakini asiyekuwa nacho hata kile alicho nacho atapokonywa. Maana yake nini? Maana yake kwamba mtu hakosi kitu cha kutoa. Amina. Na utoaji si lazima pesa. Unaweza kana una pesa lakini uko na mkungu wako wa ndizi hapo, na si lazima ukate wote ulete. Unaweza hata kwa unasema kukwanyua. Kukwanyua Kiswahili kigumu. Haya, unakwanyua, si kukwanyua ni sawa? Amenyelewa. Unakwanyua labda ndizi mbili tatu, unakuja unaleta kwa kutaka mwenyewe. Si unaelewa? Mwambie mwenzako wewe ukosi kitu cha kutoa. Na utoaji mwingine kwa viwango vya juu kabisa, unakutana kama yule mwanamke mjane wa Sarepta. Sikiliza, alikuwa na uhitaji wa kula, alikuwa na unga kidogo na mafuta kidogo. Na akamwambia yule mtumishi wa Mungu Elia, akamwambia sikiliza, hiki ni kwa ajili ya mimi na mtoto wangu, tule tufe, hatuna kingine. Lakini yule mtumishi wa Mungu ambaye anawakilishwa na Mungu akamwambia, nipatie mimi nitengenezee huo mkate. Yule mama alipata neema na alijua huyu ni Mungu kupitia mtumishi wake. Nitoe hata kama hiki ni kwa ajili yangu, lakini nitoe kwa sababu huyu ametaka. Na maandiko anasemaje? Alipokuwa anamtengenezea mkate ambao wewe unaweza kuita chapati, unga ukawa unaongezeka, mafuta akawa yanaongezeka, na akapata stoku ya miaka 3.5. Mwambie mwenzako, autoe kwa sababu una cha kutoa. Wakati mwingine una hicho cha kukusaidia, lakini kwa imani Mungu anataka ukitoe ili akupatie maongezeko zaidi ya hicho. Sio kama unanielewa. Ndio maana hii ni sauti, utoaji ni sauti ya Mungu ndani yako. Kuna wakati mimi natoaga mfano. Kuna wakati nilikuwa katika mkutano kama huu nikiwa Nairobi. Sasa nilikuwa na nauli tu. Mama yangu huyu hapa anajua, ameishi sana Nairobi. Anajua kuna mahali panaitwa Gongo. Sasa mimi kipindi hiko naishi Pangani. Pangani. Sawa. Okay, msikilize tu hata kama muelewe. Ni mbali. Sasa kutoka Gong mpaka mjini napanda gari moja.
Nikitoka mjini ndo napanda gari linampeleka mpaka yale maeneo ambayo nilikuwa naishi. Sasa mimi nilikuwa na nauli ya kunitoa kule Gong mpaka mjini. Na nikasikia sauti ya Mungu wakati wa kutoa matoleo au sadaka. Nikasikia Mungu ananiambia utoe sadaka. Nikamwambia Mungu sina. Akaambia uko nacho. Nikamwambia Mungu hii ni nauli. Akaniambia utoe. Acha nifupishe history. Kiukweli sikutoa. Lakini mkutano ulipoisha, kwa sababu nilikuwa nahubiriwa pale na ubinadamu, na sauti ya Mungu inasema nitoe hiyo nauli. Sasa ubinadamu unaambia utatoaje? Sasa wewe utaendaje kwenu? Si ndio? Si ni jambo zuri? Huo ni ubinadamu. Lakini Mungu, yani Mungu ni mwaminifu sana. Mwambie mwenzako Mungu ni mwaminifu sana. Kile Mungu alichokifanya siku hiyo nililia. Nilitamani hata hiyo pesa niitupe. Kwa sababu gani? Nilipomaliza mkutano, kuna mama mmoja kiongozi wa CCR wa Charismatic akanitambulisha kwa baba mmoja alikuwa na private car, na gari binafsi. Akamwambia huyu mtumishi wa Mungu huyu, na Mungu anamtumia sana. Usimuone mdogo, lakini Mungu ameachilia neema yake. Mpatie huyu lift. Yule mzee kusikia mtumishi wa Mungu akaniweka mbele, nilikuwa na yeye tu. Akaanza kuniambia shida zake. Nikikaribia kushuka akanipatia pesa, akaambia mtumishi, kanywe soda, kanywe maji. Sikiliza. Mungu anapokuambia umtolee ana mpango. Mungu si Athumani, Mungu si Kabakama, Mungu si wewe, si mwanadamu. Mungu ana mpango. Mwambie mwenzako Mungu ana mpango. Shike mkono mwenzako mwambie usimtoshe, usimlinganishe Mungu na mwanadamu. Sasa nikapewa lifti na mahali iliponishusha, unajua ningetumia ile nauli yangu, ningeshuka nikatembea na miguu kutoka mjini mpaka mahali ninapoenda ni kama kilomita kama 2-3 hivi. Ningetembea na miguu. Lakini Mungu ana mpango mwema juu yangu. Akawa ameandalia gari binafsi. Likanishusha mahali karibu tu, nikavuka barabara nikaingia kwangu. Niko na ile pesa yangu ya nauli ya kunitoa kule mpaka mjini. Nikaitupa, nikaika kando, nikaanza kupiga magoti, nikaanza kulia, Mungu nisamehe. Nimefuata mwili, sijafuata sauti yako. Mwambie mwenzako katika utoaji sikiza sauti ya Mungu. Ndio maana kwa Mungu waga tusemi kinagobaga, toa shilingi 100, 200, 500, 1000, 10,000, 50,000. Hatusemi. Lakini Mungu anaongea na mawazo. Mwambie mwenzako mawazo yako ndiyo sauti ya Mungu. Kwa kile Mungu kimekuja katika mawazo yako, usikipinge, kitoe kwa imani. Mwambie mwenzako toa kwa imani, utamuona Bwana. Saa nyingine wewe umeng'ang'ana na hiyo 5,000 yako, Mungu anakupokonya ili akupatie 50,000. Sasa ukibaki na hiyo 5,000 utabaki nayo hiyo, utakosa shilingi 50,000. Mwambie mwenzako toa ubarikiwe. Ndio maana neno la Mungu likaandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Ni baraka zaidi kutoa kuliko kupokea. Kwa nini naelezea kuhusu utoaji? Mungu Roho Mtakatifu amenipeleka. Ni kwa sababu gani? Hakuna ibada ambayo itakamilika pasipo utoaji. Na lazima utoe utoaji ambao utakugharimu. Utoe kwa ukarimu wako, yaani kwa wingi wako. Ndipo utamuona Mungu katika maisha yako. Ukisoma habari ya Mfalme Daudi, kuna wakati aliguswa kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Na watu walijua kwamba huyu anataka apate eneo kama shamba na amjengee Mungu hekalu. Watu kusikia wakamwambia, hapana Mfalme Daudi, usinunue kwa pesa yako, nitakupatia mimi shamba. Daudi akakataa. Akasemaje? Siwezi kumtolea Mungu kitu kisichonigharimu. I can't offer something to God that cost me nothing. Siwezi kutoa kitu kisichonigharimu. Mwambie mwenzako, unapotoa sadaka lazima ikugharimu. Au kwa Kiswahili chepesi, lazima ikuume. Usikie kibinadamu ni kama unaumia umia. Mwambie mwenzako hiyo ndio sadaka. Kama unatoa sadaka usikie hata ugumu, usikie hata, mwambie mwenzako hiyo ni michango kama michango mingine. Mwambie mwenzako umeelewa? Ishi iko ambacho umeelewa na Mungu akubariki. Tupigie Mungu makofi. Msalaba wa Mungu una utukufu mbeleni, sawa? Inawezekana unaugua ugonjwa fulani, lakini huo ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini msalaba wa shetani haunaga utukufu. Mtu anateseka na mtu hata utampata anamtukana Mungu, anamdharau Mungu. Anatumaini Maisha yako au msalaba wa shetani katika maisha yako. Leo tutaomba misalaba yote ya shetani tutaiangamiza kwa nguvu ya msalaba wa Yesu. Na misalaba yako tutamwambia Yesu kwa msalaba wake akusaidie, akuchukulie msalaba wako uwe huru. Yeye alishinda msalabani na wewe ukaweze kushinda katika jina la Yesu. Amina. Amina. Mwashobokelo. Na tuje kwa Yesu. Sasa katika waamini wa Kristo wa Katoliki, hata sio Katoliki pia Walutheri au Wakristo wote wote, walokole wasio walokole, kuna watu wamepata tafsiri mbalimbali za msalaba, sawa? Kuhusu msalaba wa Yesu, labda tunaweza kutoa tafsiri mbili tatu. Tafsiri ya kwanza tukasema msalaba wenye Yesu, sema msalaba wenye Yesu. Aina nyingine ni Yesu bila msalaba, sema Yesu bila msalaba. Mwingine ni msalaba bila Yesu. Mwambie mwenzako, wewe msalaba gani uko nao? Nimesema Yesu na msalaba, Yesu bila msalaba, msalaba bila Yesu. Sasa wewe nini unatakiwa uwe nacho? Uwe na Yesu na msalaba. Huyo ndio Mungu wa kweli. Yesu wa msalaba, sema Yesu wa msalaba. Si kwa tafsiri ya ile sanamu kuwekwa ile picha ya Yesu. Maana yangu ni ya kiroho. Maana yangu ni kwamba mateso yako yawe ni mapenzi ya Yesu, ni mapenzi ya Mungu. Tunaelewana? Chochote ambacho unapitia kiwe ni mapenzi ya Mungu, kisiwe mapenzi ya. Na pia usiwe na maisha ambayo hayana msalaba, kwa sababu lazima msalaba uwe nao kama mwanadamu. Mwambie mwenzako lazima msalaba uwe nao ili Yesu akusaidie kwa msalaba wake. Tunaelewana? Amina. Haya, mambo mawili nataka niyazungumzie afu tutaingia katika maombi. Jambo la kwanza nataka nizungumzie kuhusu agano au maagano. Na jana nilisema nataka nipitie haraka haraka kwa sababu ya muda. Nilisema agano maana yake nini? Agano maana yake ni umoja, afu wingi ni maagano, sawa? Lakini nitoe tafsiri ya agano. Agano ni makubaliano ambayo yanahusisha damu. Sema ni makubaliano yanahusisha damu. Sawa? Haya. Sasa kwa Mungu kuna agano moja. Agano maana yake ni makubaliano kati ya mwanadamu na Mungu kwa damu ya Yesu. Sema ni makubaliano kati ya mwanadamu na Mungu. Sema makubaliano kati ya mwanadamu na Mungu kwa damu ya Yesu. Hiyo ndiyo agano la Mungu. Sasa kuna maagano mengine ambayo si ya kimungu. Okay, agano lingine la kimungu ni lile kwa tafsiri ya ndoa. Mtu kadiri ya mpango wa Mungu, kabla ukutane kimwili na mwenzi wako, lazima kwanza uende katika madhabahu ukaunganishwe. Alafu ukitoka hapo ndipo unaenda kushiriki tendo la ndoa. Tunaelewana? Sasa hilo linakuwa ni agano la Mungu kupitia ndoa. Sema agano la Mungu kupitia ndoa na tendo la ndoa. Lakini maagano mengine yote ni ya shetani. Kimfano mambo ya kimila haya. Kabla hatujapokea Injili tumekuwa na tamaduni na desturi mbalimbali ya kutoa sadaka au kutambikia. Sasa vitu vile si mpango wa Mungu, linakuwa ni agano la shetani. Ni kwa sababu gani? Yesu miaka 2000 na zaidi imepita alitoa damu yake. Na Mungu hahitaji damu nyingine yoyote, kwa maana hakuna damu nyingine yoyote inayozidi damu ya Yesu. Mwambie mwenzako, malizia kwanza kumwangalia yule aliyo anaingia, afu nitaendelea. Amina. Yesu atusaidie. Dunia ina upotevu mwingi. Sema Bwana Yesu nisaidie. Maagano ya kimila, maagano maovu. Kwa sababu kama Yesu kabla atolewe sadaka ya damu yake, ungefanya hayo mambo ya kimila kwa kutumia damu za wanyama au kuku, ilikuwa ni sawa. Lakini baada ya Yesu kutoa damu yake, Shetani anahusika. Mwambie mwenzako ni shetani anahusika. Kuna watu mko hapa mnateseka kwa sababu ya hayo maagano yaliyofanyika katika familia na ukoo. Mwambie mwenzako kwa agano la damu ya Yesu, Bwana Yesu anaenda kukuweka huru leo. Amina. Maagano mengine ni agano hadi unashiriki tendo la ndoa ambalo si rasmi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Hilo ni agano la shetani, sawa? Unabidi ujue, sawa? Haya. Agano lingine ni agano la ndoto. Sema maagano ya ndoto. Kuota ndoto mbaya. Kimfano unaota unafanya mapenzi. Hiyo sio sahihi. Sawa? Manake kuna mwenzi wa kiroho, pepo hilo, jini, unakuwa unalishiriki nalo tendo la ndoa. Na chochote kibaya cha kiroho kinafunga chochote kizuri cha kimwili. Ndio maana unapata watu ambao wanakuwa wanaota ndoto hizo za wanalala na wenzi wa kiroho, mapepo na majini, wanakuwa na shida katika mfumo wa uzazi hasa. Lakini wakati mwingine wanapelekea kudhuru pia hata uchumi wako. Uchumi wako unakuwa hauko vizuri. Ni kwa sababu ya hiyo. Mwambie mwenzako unahitaji ukombolewe. Mwingine anaota ndoto mbaya anakimbizwa. Mwingine anaota ndoto mbaya anashushwa, anateremshwa chini. Mwingine anaota na manyoka. Mwingine anaota na watu waliokufa. Mwingine anaota ndoto za kutisha. Mwingine anaota vitu vya ajabu ajabu. Mwambie mwenzako hayo ni maagano ya ndoto, maagano mabaya. Unahitaji kukombolewa kwa jina la Yesu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mtu alienda kwa mganga, ukashiriki kwa namna yote moja ama nyingine, ukatoa pesa kwa ajili yako au kwa ajili ya mtoto au kwa ajili ya mzazi au kwa ajili ya mme au kwa ajili ya mke au kwa ajili ya yote. Ulishiriki kwa namna moja nyingine kuhusu mambo ya uganga. Hilo ni agano la giza, agano la uovu kupitia mambo ya uganga. Mwambie mwenzako hilo agano linakushikilia. Unahitaji ukombolewe kwa agano la damu ya Yesu. Lakini nilisema tafsiri ya madhabahu na sitorudia kwa sababu ndio maana tunakuwa Mungu amepanga mtiririko. Anajua wapi anaanzia, wapi anaenda na wapi anapohitimisha. Sitorudia tena kufundisha madhabahu. Nilifundisha siku ya kwanza, nikafundisha jana, na leo nahitimisha, sina muda. Lakini kwa ufupi nilisema madhabahu ni mahali popote ambapo agano lilifanyika. Mimi wakati mwingine hasa kipindi hiki nikitoka pale Mwanza nikielekea Nairobi, ninapata magari yameisha. Kwa hiyo lazima nilale karibu na mpaka au nilale mpakani. Na mara nyingi unalala kwenye hoteli au unalala kwenye guest. Sasa mara nyingi kama kuna mtu amefanya uovu wa tendo la ndoa, maana yake hiyo ni madhabahu. Sawa? Ndio maana kwa wale ambao mko kwenye ndoa, uko kwenye ndoa hapa wewe. Hebu nyosha mkono wako kama uko kwa ndoa na uko na mume wako. Kitanda chenu cha ndoa ni madhabahu ya Mungu. Mwambie mwenzako kitanda amesikia. Amina. Ni madhabahu ya Mungu. Maana yake nini? Madhabahu ndipo kuna nguvu ya Mungu. Kuna matokeo makubwa sana ukisali kitandani. Sema ah. Ukiomba chochote katika madhabahu ya Mungu katika kitanda cha ndoa, Mungu anafanya mambo makubwa. Wenye masikio na me. Lakini sasa madhabahu nyingine hizo, kama mimi naenda nalala guest, cha kwanza cha kufanya lazima nialike madhabahu ya msalaba wa Yesu. Ninavunja madhabahu zote za uasherati na uzinzi zilizofanyika katika kitanda. Ninavunja maagano yote yaliyofanyika katika kitanda. Ninasafisha mashuka kwa damu ya Yesu, ndipo ninalala. Mwambie mwenzako ikitokea umelala guest unaombaga hivyo? Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Tuko mahali hapa kukupatia maarifa. Lazima ukienda kila mahali lazima uombe kwanza kabla ya kuweza kuingia. Hata ukirudi nyumbani kwako lazima kwanza uombe. Inawezekana wewe umetoka lakini vitu vikaingia. Sasa lazima utamke ukuu wa Mungu katika nyumba yako. Kusema kwa jina la Yesu ninaingia. Ukisema tu hivyo unaingia. Kile kibaya kama kiliingia wewe ulipotoka kila kukimbia. Mwambie mwenzako usiingie nyumbani mwako kimandazi mandazi, kimaembe maembe, kichwa kichwa. Ingia ukitamka jina la Yesu. Mwambie washobokeloa.
Washobokerwa.
Amesemaje?
Jason.
Ndiposa Mungu akaandika katika Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaangamia si kwa sababu ya mapepo au kuwa na maarifa. Maarifa ni kinga. Ukipata maarifa yanakuepusha kitu fulani. Mtu amepata maarifa juu ya toba, anapoanguka katika dhambi anajua Mungu alimfundisha toba, dhambi si sehemu ya maisha yake, anatubu hapo hapo. Hautopata madhara kwa sababu umetubu na unakataa kile kitu ambacho umekifanya, ingawa umekifanya. Unasema kwa jina la Yesu ninakemea hii hali, ninakemea matokeo ya hii dhambi niliyofanya. Mwambie mwenzako unakuwa huru. Mwambie mwenzako ishi toba, ishi kukemea nguvu za giza, hazina budi kuja kwa maisha yako. Zikemee, zitakuachilia kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tunaelewana? Sasa tunapoelekea katika kuomba, kwa haya ambayo nimeyafundisha, ninataka niombe na watu ambao kwa namna moja ama nyingine umefungwa na maagano ya giza, yawe ya ndoto, yawe ya waganga, yawe ya uasherati. Tutajichanganya wote hapo, na mimi nitaomba katika viwango vyote na utakuwa huru katika jina la Yesu. Amina. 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 Pia nitaomba juu ya wale wote ambao wanasumbuliwa na madhabahu, ziwe za kifamilia na hasa za kifamilia. Na jana tulisema juu ya sadaka ya kuvunja madhabahu, si ndio? Mlielewa? Sasa sina kibali cha kuweza kuelezea. Kama wewe jana ukuwepo, basi naomba utanisamehe. Utaweza kumfuata yeyote yule ambaye amekuwepo atakuelezea, sawa? Amina. Sasa kwa wale ambao walichukua bahasha ya kuvunja madhabahu kwa ajili yako wewe binafsi, lakini nikakwambia ujitahidi sana ndani ya mwaka mmoja ukamilishe ile ambayo inatakiwa nani katika ukamilifu, sawa? Ile ya familia na ile kwa kile kiwango ambacho nimesema sadaka lazima iwe na thamani ya 200. Na kuhusu upande wa misa hiyo, sasa unaweza ukafanyiwa misa maalum kwa ajili yako mahali popote, au ukafanyiwa ibada ya kwa ajili ya kuvunja madhabahu na kukamilisha kuvunja madhabahu na kusimamisha madhabahu ya Mungu mahali popote. Lakini katika kuvunja lazima mtumishi wa Mungu awepo eneo husika, au la lazima uwepo udongo. Kama umenielewa nyosha mkono. Amina. Leo nitaomba kwa ajili ya wanafunzi. Kama uko mwanafunzi hapa nyosha mkono wako. Ombea wanafunzi wote. Nakumbuka kipindi ninaposoma mimi, kwa sababu mimi nilitoka katika jamii ya ushirikina sana. Kule kwetu Tanga tulikuwa tunaamini ushirikina sana. Upande wa mama yangu pia alikuwa mganga wa kienyeji akiwa na mikoba. Na kuna wanafunzi hapa wengi ninaona hamfanyi vizuri kwa sababu roho ya uganga, mikoba ya uganga inawafuatilia. Haitaki msome, kwa sababu ukisoma utakataa hivyo vitu. Kwa sababu usomi kwa kiwango kidogo unaondoa giza. Kwa hiyo mikoba ya ukoo na familia ya uganga na uchawi haitaki wewe usome. Ndio maana mtoto anakuwa anafuatiliwa na hayo maroho. Nitakuombea kwa jina la Yesu. Inawezekana hata kuna mama mmoja hapa ameniambia, na hiyo iko. Unashangaa wewe una akili, unawafundisha watu, wao wanafaulu, lakini wewe hufaulu. Hatima yako ya kufaulu imeibiwa. Hatima yako ya masomo imeibiwa. Ninatamka kinabii kwa damu ya Yesu ya msalaba, hatima ya masomo ya watoto wako itarejeshwa kwa jina la Yesu. Hatima ya masomo na kufaulu watoto wako itarejeshwa kwa jina la Yesu. Mimi nakumbuka nikiwa darasa la 3, nimesoma Dar es Salaam. Nilikuwa mimi ufahamu wangu ni kama namba za mwisho. Nataka nikuelezee.
Vitu vimeingilia kati, afaulu tena. Unahitaji uombe. Mwambie mwenzako unahitaji uombe. Mwambie mwenzako usichukulie mambo kibinadamu binadamu. Hebu kuwa na jicho la kiroho. Nakumbuka nikiwa darasa la 3, mimi nimeingia katika shule nikawa nashika namba za mwisho. Kipindi hiko mama yangu hajaongoka wala mimi sijaongoka, yani hatujaokoka. Mama yangu akanipeleka kwa mganga, na ninakumbuka vizuri ilikuwa ni sehemu mbili. Mama yangu yeye ni Mwaya, walikuwa na nyaruju, ani ile madhabahu ya kimila. Nikaambiwa niandike majina ya mtu anayeshika namba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nikawaandika majina, nikapeleka. Nilipelekwa pia kwa mganga, nikaambiwa leta majina ya mtu anayeshika namba ya kwanza, ya pili. Mwambie wenzako shetani ana nguvu. Nguvu yake ni ndogo sana, anaitumia vizuri. Sikiliza, nguvu ya shetani ni ndogo, lakini anaitumia vizuri. Sisi waamini wa Kristo, nguvu ya Mungu wetu ni kubwa sana, lakini hatujui jinsi ya kuitumia. Narudia tena, shetani nguvu yake ni ndogo sana, lakini anaitumia vizuri. Lakini mimi na wewe wa Kristo, waamini wa Yesu Kristo Bwana, hatutumii nguvu yake iliyokuwa vizuri. Tunarukaruka tu. Mwambie mwenzako acha kurukaruka. Tumia nguvu ya Yesu vizuri. Kuna hazina katika jina kuu la Yesu. Kuna hazina katika damu ya Yesu. Lazima ufanye mambo makubwa katika jina la Yesu. Amina. Sasa mimi niliweza kutubu baadaye baada ya kujua, na ni kweli nilipokuwa nashika namba za mwisho, baadaye kaja wale wote nikawashinda, nikaanza kushika namba ya kwanza na ya pili. Yes. Ndio maana mwanao anafeli, alikuwa anafaulu. Mwambie mwenzako majina yake yamepelekwa kwa waganga. Wewe hujui. Saa nyingine unaambiwa chana hata kidaftari chake tu kidogo, kilete hapa. Au chukua kalamu yake leta. Chukua kitabu chake. Unashangaa mtoto amepoteza kitabu, anakuja kumwambia mama nimepoteza kitabu. Baada ya uzame uchukulie ile jambo kiroho, unaanza kumpiga. Wewe mjinga sana. Mwambie mwenzako badilika. Mwambie mwenzako pokea mtazamo wa kiroho katika jina la Yesu. Wangapi wamenielewa? Nyosha mkono. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Tumpige Mungu makofi kwa ajili ya neno. Damu ya Yesu inanena mema. Wakora bilungi, wakora bilungi. Ninahisi neema kubwa ya msalaba imeshuka.
Damu yanipa ushindi,
Yanipa ushindi,
damu yanipa ushindi,
yanipa ushindi,
damu yanipa ushindi.
yanipa ushindi,
Haleluya. Bwana yanipa ushindi, damu
yanipa ushindi,
yanipa ushindi, damu
yanipa ushindi,
yanipa ushindi siku zote Bwana.
yanipa ushindi,
Damu inanena mema, mema, inanena mema.
inanena
Mwambie Yesu tena inanena mema,
inanena mema,
inanena mema damu,
inanena mema,
inanena mema damu, damu, damu,
inanena mema,
damu inanena
Nimekuja mbele zako jinsi nilivyo, nafungua moyo wangu na maisha yangu kwako, kwa maana yote ya wazi mbele zako, siwezi kukuficha kwa lolote. Mungu Baba, kwa mateso makali ya mwanao Yesu Kristo, nihurumie, nirehemu, nikumbuke, nisaidie, nistahilishe kwa damu ya Yesu ya msalaba, kuponywa, kufunguliwa, kukombolewa na kuwekwa huru kabisa juu ya roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, ndoa yangu, masomo yangu, kazi yangu, biashara zangu, miradi yangu na uchumi wangu na watu wangu, katika jina la Yesu,
Biashara, miradi yangu, uchumi wangu, watu wangu, katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo Bwana.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Piga makofi ukiendelea kusema katika jina la Yesu Kristo Bwana. Sema kwa sauti, sema kwa kumaanisha. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo Bwana. Omba, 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 ita katika jina la Yesu. Sema, rudia, rudia, katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha, neno la Mungu limeandikwa, aitaye jina la Bwana ataokolewa nalo. Huruma ya Bwana ya msalaba, ya damu ya msalaba nchi yako. Damu ya Yesu inanena huruma, inanena rehema, inanena neema. Robo sikaka, robo sekete, ria bako sekete baba. Alipo Bwana yote yanawezekana.
Yanawezekana,
Alipo Bwana yanawezekana.
yanawezekana,
Kwa jina lake Yesu yote yanawezekana.
yanawezekana,
Kwa jina la Mungu Baba yote yanawezekana. Kwa jina la Roho yote yanawezekana. Kwa jina lake Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana. Oh, yanawezekana. Oh, yanawezekana.
yanawezekana,
Yote yote yanawezekana.
yanawezekana,
Oh, yanawezekana. Oh, yanawezekana.
yanawezekana, yote yanawezekana.
Divine operation of the Lord. Chochote ambacho unahisi kulialia, unahisi kutapika, tapika, unahisi kutema mate tema, jiachilie kwa Bwana. Nataka wahudumu pia mnapita mnatazama. Robo saka mtaroro baboshi. Robo bobo bobo shikandere baba baba. Robo kokoshi andere baba. Ninatamka neema ikuguse sasa, ikuguse sasa kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo katika jina la Yesu. Giza na nguvu ya giza iliyokamata akili yako, kila ngome katika fikra zikuachie kwa jina la Yesu. Zikuachie kwa jina la Yesu. Endelea kupumua ndani na nje. Robo kosikantele baba baba. Robo koshiande. Robo baba baba bosa. Robo bobosa. Robo bobosa. Roko mondeke.
Sitarudi, sitarudi, sitarudi.
Yesu mbele,
Dunia nyuma,
Labo shikantele baba baba.
Yesu mbele, dunia
Ria mako seketele baba boshia. Ria bobo Baba ria bokosia robo kokoshaka robo sia ria baba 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 shikate robo sika. Unanijua vyema, nimesikia neno lako na mafundisho yako kwa akili zangu timamu na kwa uamuzi kutoka ndani ya moyo wangu, bila kushurutishwa na mtu yoyote. Ninakupokea ee Yesu, ninakukaribisha ee Yesu. Kwa kinywa changu ninakukiri Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Ndani ya moyo wangu ninasadiki pasipo mashaka, Mungu Baba alikufufua kutoka wafu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo Bwana wangu, fanyika wa kwanza, kiongozi, Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na mtawala wa maisha yangu.
Kiongozi, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na mtawala wa maisha.
Nitawale e Bwana,
Tawale e Bwana,
nguvu zako Bwana ziingie ndani yangu, ziishi ndani yangu, zienende na mimi siku zote za maisha yangu.
nguvu zako e Bwana ziingie ndani mwangu, ziishi ndani mwangu, zienende na mimi siku zote za maisha yangu.
Ninajutia dhambi na maovu yangu yote,
Ninajutia dhambi na maovu yangu yote,
nisamehe Bwana.
nisamehe e Bwana.
Ninatubu dhambi zangu zote, nitakase kwa damu yako ya msalaba,
Ninatubu dhambi zangu zote, nitakase kwa damu yako ya msalaba.
kwa mateso makali yako e Yesu.
Kwa mateso makali yako Yesu, e Bwana wangu, niondolee matokeo ya dhambi zangu kwa maisha yangu binafsi,
E Bwana wangu, niondolee matokeo ya dhambi zangu kwa maisha yangu binafsi, niondolee matokeo ya dhambi zangu
niondolee matokeo ya dhambi zangu
kwa uzao wangu na watu wangu, niondolee matokeo ya dhambi za watu wangu
kwa uzao wangu na watu wangu, niondolee matokeo ya watu wangu kwa maisha yangu na kwa watu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu,
kwa maisha yangu na kwa watu wangu, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninajiweka chini yako Baba,
ninajiweka chini yako e Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninampinga Ibilisi na nguvu zake zote za giza zilizokamata roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, maisha yangu, uchumi wangu, ninaziamuru kwa uwezo wa jina lako Yesu, ziniachie e Bwana Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo ninampinga Ibilisi na nguvu zake zote za giza zilizokamata roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, maisha yangu, uchumi wangu, ninaziamuru kwa uwezo wa jina lako Yesu, ziniachie. E Bwana Yesu, Bwana wangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha walio watoto wako, cha waendao mbinguni.
Bwana wangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha walio watoto wako, cha waendao mbinguni.
Bwana Yesu, kwa neema yako ya msalaba,
Bwana Yesu, kwa neema yako ya msalaba
nijalie neema na nguvu ya kushinda dhambi, dhambi isinishinde siku zote za maisha yangu.
nijalie neema na nguvu ya kushinda dhambi isinishinde siku zote za maisha yangu.
E Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu anijie, anijawe, aingie ndani yangu, aishi ndani yangu, anisaidie katika yote, anishauri, anifundishe, anitetee, anisaidie kuomba, aniombee, atembee na mimi siku zote, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninampiga shetani, ninapinga nguvu za shetani kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga nguvu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga malango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga nguvu za mizimu, ninapinga nguvu za mizimu kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga nguvu za roho chafu za watu waliokufa kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga giza na nguvu zote za giza.
E Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu anijie, anijawe, aingie ndani yangu, aishi ndani yangu, anisaidie katika yote, anishauri, anifundishe, anitetee, anisaidie kuomba, aniombee, atembee nami siku zote, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga malango ya kuzimu kwa jina la Yesu, piga nguvu za kuzimu, ninapiga nguvu za kuzimu kwa jina la Yesu, ninapiga nguvu za roho chafu za watu waliokufa katika jina la Yesu, ninapiga giza na nguvu zote za giza.
E Bwana, kwa neno lako
E Bwana, kwa neno
Shika tele baba baba boshika. Ria maseke tele baba baba. Weke mkono raba shika torobosi. Robo shika tala baba baba. Robo kosekete. Robo shika. Kama unaweza kuomba kwa ndimi, tuombe kwa ndimi pamoja. Ria makonde kemashia. Ria kobokoshia. Robo bobo shikate. Robo bobo shika tala baba. Robo bobo shika. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia, ninafungulia kwa neema niliyopewa, kwa kibali na kwa mafuta, ninaachilia malaika wa wokovu wakusaidie sasa, wakusaidie sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru kila magonjwa, ninaamuru kila udhaifu, ninaamuru kila giza na nguvu ya giza ikuachie kwa jina la Yesu. Iachie roho yako, iachie nafsi yako, iachie moyo wako, iachie mwili wako na kuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Robo koshikata rababababababababos. Robo seketele babababa. Robo sikatele bababoshiande. Robo seketele babababa. Robo sika riamandele bababo. Shikata robo shia robo shia. Mwachie kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie, achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Achia mfumo wa hewa, achia mfumo wa chakula, achia unakamata masomo yake, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake. Shika robo bobo shia, robo bobo shia, robo bobo shika tele baba, robo seke tele baba, robo seke tele baba, robo seka. Ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Robo seka tele robo seka tele baba, robo bobo bobo, robo bobo. Yesu Kristo. Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Robo sika, ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kila vifungo vya giza na nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Kila giza na nguvu za giza sikuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja nguvu za giza, sikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru sasa. Moto wa Roho Mtakatifu, fire of the Holy Spirit. I speak in the mighty name of Jesus. I speak the mighty Baba Baba katika jina la Yesu. Popote uliposhikilia, kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye mwili, achia. Touch in the name of Jesus. Robo saka, robo sakata, ria mama baba baba. Popote uliposhikilia kwenye mwili wake, popote uliposhikilia kwenye koo, kwenye tumbo, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye kichwa, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamrisha, achia mwili wake, achia mwili wake. Kwa neema ulionipatia e Bwana, kwa kibali na kwa mafuta, na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Nakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Nakuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Robo sika tarababos. Si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Jina la Yesu ninakuapisha kwa mamlaka na uweza ya Yesu. Achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili wake kwa jina la Yesu. Robo sikata. Robo sikata. Robo babosh. Ria kamandele baba baba baba. Robo sika. Popote uliposhikilia, kwenye nguo zake, kwenye kitanda, kwenye vyakula, ninatuma uweza wa jina la uweza wa jina la Yesu. Robo sikata. Ninakuweka huru sasa. Ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu. Nakuweka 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 huru sasa kwa jina la Yesu. Robo sikata. Robo sika. Kila nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za giza za mapepo, nguvu za giza za majini, sikuachie sasa kwa jina la Yesu. Kuanzia utosini mpaka chini yao. Nataka ujiachie, nataka ujiachie. Usiogope chochote, funga macho yako. Usiombe chochote, nimesema pumua ndani ya nchi. Jiachie kwa Bwana. Robo sika tele baba baba. Robo sika, robo power in the name of Jesus. Robo sika, raba baba Iachie miguu, iachie mikono kwa jina la Yesu, iachie miguu, iachie mikono, achia, achia mapepo, mapepo, majini mahaba, majini mahaba, iachie ndoa yako, iachie ndoa yako, iachie ndoa yako kwa jina la Yesu. Kwa mfumo wa hewa, achia na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia roho, achia, achia mfumo wa uzazi, achia tumbo lako, achia mfumo wa mkojo, achia mfumo wa mkojo, achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakutakasa kwa damu ya Yesu, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, ninakutakasa kwa jina la Yesu, ninakukomboa kwa damu ya Yesu. Roho la shikata, roho ya mauti ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, achia, achia kwa jina la Yesu. Roho za giza nateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, nateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit. Robo, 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 kila laana na nguvu za giza, roho chafu kinyume na laana zinazokabili zikuachie kwa jina la Yesu. Roho saka ninakuashia moto popote uliposhika kwenye vichwa vya watoto wake, kwenye vichwa vya watoto wake, kwenye kifua, kwenye tumbo, katika jina la Yesu. Achia mikono ya mama, achia miguu, achia hatima yake, achia hatima yake, achia hatima yake na ndoa, achia uchumi wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Roho sika, roho za mateso, roho za mateso, roho ya mauti, roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi. Sikate roho shikate roho shikate baba roho sika, roho za mapepo, roho za majini, roho za mapepo, roho za majini, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za majini, achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia mwili wake kwa jina la Yesu. Achia nywele, achia macho, achia koo, achia, achia mfumo wa hewa, achia, achia roho za kansa, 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 mapepo ya kansa, ugonjwa wa kansa mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho sika, mapepo ya maafa, mapepo maaba, chini maaba, chini maaba, roho sikate, roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninakukomboa, ninakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninakuweka huru sasa katika jina. Roho sikate, roho sikate, roho jiachilie kwa Bwana, usiogope chochote, usiogope chochote, jiachilie kwa Bwana, usiogope chochote, jiachilie, jiachilie kwa Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninakuweka huru sasa, ninakuweka huru sasa juu ya giza na nguvu za giza, juu ya ngome zote. Roho shika, roho shika, roho. Kwa Roho Mtakatifu naamuru mfumo wako wa chakula, mfumo wako wa mkojo ufanye kazi sawa. Ninaamuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, uti wako wa mgongo, ubongo wako, nafsi zako zifanye kazi sawa kwa jina la Yesu. Ninaamuru mfumo wako wa mwili, ninaamuru organs zako za mwili zifanye kazi sawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Piga makofi, sema asante Bwana Yesu. Piga nyie mko mbele, watoe watu wa nyuma waende kukaa. Endelea kupiga makofi, sema asante Bwana Yesu. Watoe watu kwa mstari, mkianzia nyuma, watoe watu rabasi. Wewe ulioko mbele simama, ulioko mbele simama mpaka utakapochukuliwa, mpaka utakapoongozwa na ushers. Roho saka, endelea kupiga makofi, endelea kumshukuru Bwana Yesu, endelea kupiga makofi, endelea kupiga makofi, endelea kupiga makofi. Roho sikata, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Piga makofi ukimshukuru Bwana, piga makofi ukimshukuru Bwana. Roho sikate, rabababababa, rabababababa, roho sikate. Si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu tunaweza kufika kesho. Nimenunuliwa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Nimenunuliwa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Naomba Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nimekombolewa, nimelipiwa gharama, sidaiwi na chochote, sidaiwi chochote na shetani na kuzimu na mizimu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nimekombolewa, nimelipiwa gharama, sidaiwi na chochote, sidaiwi chochote na shetani na kuzimu.
Maagano yote, maagano yote, maagano yote, chapa zote za maagano ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu, ninaamini maagano yote maovu yaliyokuwa yamenishikilia yameniachia, nami niko huru sasa kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya agano la damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya agano la damu ya Yesu, ninasimamisha sadaka ya agano la damu ya Yesu ivunje maagano yote maovu na sadaka zote zilizo niachie kwa agano la damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, niachie kwa agano la damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, niachie kwa agano la damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Piga makofi, sema niachie kwa agano la damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, niachie kwa agano la damu ya Yesu. Piga makofi, niachie kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, piga makofi kwa Mungu, niachie kwa jina la Yesu, kwa agano la damu ya Yesu, niachie kwa nguvu ya damu ya Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi
na kitu kingine,
haufananishwi
na kitu kingine. Bwana, mwambie Yesu haufananishwi,
haufananishwi
na kitu kingine. Bwana haufananishwi. Pokea sifa. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Pokea sifa, pokea sifa milele. Pokea sifa. Umetuponya magonjwa yetu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Unaweza ukaketi kwa dakika 2-3. Neno la Mungu linasema aipotezaye nafsi yake kwa ajili ya Mungu ataipata. Amina. Mwambie mwenzako, kupoteza muda ukiwa ndani ya mambo ya Yesu ni kupoteza nafsi yako kwa Mungu. Na Mungu anasema utafanya nini? Utaipata. Lakini yeyote mwenye kuipenda nafsi yake ataifanya nini? Ataipoteza.